Yeah, asanteni sana ndugu jamaa na marafiki, hususan niwapongeze sana nyie waandishi wa habari kwa kujinyima na kuamua kuja kutoji kuhusu swala letu ambalo linaenda kutokea hivi karibuni. Kwa majina kwanza, mimi ninaitwa Tros Methos ambayo ni CEO na founder wa Into the Chic Shop ambayo inasimamia Hyper White Product. Mbele yenu tuna timu ya ndugu zangu ambao waliopo hapa ambao nitawatambulisha naniliu kwa majina baadaye baadaye kidogo hapa. Acha mimi kwanza niendelee kwanza na swala dogo ambalo natakiwa niweke clear. Issue kubwa ni promo party ambayo imeandaliwa na mimi, inasimamiwa na mimi, inasapotiwa na watu tofauti tofauti ikiwemo ndugu zangu ambao wote waliopo hapa na wale ambao hawajaonekana hapa. Nashukuru sana jitihada zenu na muda wenu ambao mnatupa ili tujaribu kuweka clear ili swala ambalo linaenda kutokea Jumamosi ambalo limeandaliwa na hivi karibuni tunaenda kuliweka wazi, na nahisi kwamba litatetemesha na litakuwa ni jambo zito na litakuwa na ukubwa wake, kwa sababu siku zote mimi nasema sinaga au hatunaga jambo dogo. Tunafanya kitu kwa mapana na kwa urefu kulingana na uwezo na Mungu anayotujalia. Tunajaribu kufikisha popote ujumbe au matangazo ya vitu ambavyo tunavyovifanya na kazi ambazo tunazozifanya. Kama mnavyoona mbele yenu, tuna product tofauti tofauti za Hyper White ambazo tutaenda kufanya promotion Jumamosi, na nitoe wito tu kwa wakazi wote ambao wako hapa Kigoma, sawa, na vitongoji vyake na sehemu tofauti tofauti, kwa kuhudhuria na kwa kuitikia. Kikubwa tu zingatie utaratibu ambao uliowekwa kwenye swala la naniliu la mwaliko, kwa sababu kutakuwepo na mastaa almost wote hapa. Waliopo ni wachache tu na ni baadhi yao, wengine watakuwepo kwenye interview ambazo zinakuja kuendelea, wenda wengine mtawaona na watasema chochote kuhusiana na product zetu. Nisiende mbali sana, kushoto kwangu nina Nyago Bebero ambaye wote mnamfahamu, ambaye ni msanii wa hapa nyumbani, amejitolea kusapoti swala hili kwa moyo mkunjufu na kwa nia moja. Kwao ni jambo la heri na namshukuru sana kwa hili. Kwa kulia kwangu nina Yeye Mardin ambaye ni msanii pia, anafanya vizuri hapa nyumbani, wote wanafanya vizuri, na yeye pia amejitolea kwa nia moja na kwa lengo moja kusapoti kijana mwenzake kwenye swala hili la promo party ambayo inaenda kuandaliwa. Na huku kushoto kwangu ambaye anayefuata huku ni MC. MC ambaye anafahamika kabisa na ni maarufu sana na ndo mtu pekee ambaye ataendesha utaratibu wote wa sherehe yetu ambayo itaenda kuandaliwa na kufanyika huko Otra. Na huku hapa pembeni yangu mzee wa kofia hapa ni mtu mkubwa sana, yani ni manager ambaye anajitahidi kwa nafasi yake kwa kufanya kile ambacho alichokiamua kwa lengo la kusapoti Hyper White Product na kampuni ya Into the Chic Shop. Kwa nisiwe mrefu sana nikachukua nafasi ya watu wengine, ni bora niwaache pia wenyewe wawe na chochote cha kuzungumza na kwa kuelekeza jamii. Tuko kimataifa zaidi. Hili jambo limekuja huku sio kwamba ni la kiloko. Hili jambo limekuja kwa ajili ya kuhamasisha, kwa sababu hizi product ambazo tunazoziona hapa ziko kimataifa zaidi. Tuliona tusiende sana kimataifa tukawanyima ndugu zetu ambao waliopo Kigoma ili swala au haya manani hizi product zetu ambazo ni hyper product, ambazo ni number one product, the bestest one, OG one. Tunajikubali na tujajaribu, tunakuja kufanya vitu vyenye uhakika na vitu ambavyo vina vithibitisho, ambaye nahisi kwamba hata mmoja kati yenu au ndugu ambao waliopo wanaotufuatilia sasa hivi watakuwa wanajua haya hizi product zote ambazo zilizopo hapa. Tukianzia kwenye remover, tukianzia kwenye stretch mark, tukienda kwenye hyper silk, tukienda kwenye hyper jelly ambayo ni remover pia, Tukienda kwenye Hyper Baby, tukienda kwenye mafuta pendwa ambayo ni Hyper White kwa watu weupe na Hyper Body Lotion kwa watu weusi. Kwa niache nafasi kwa watu wengine waweze kuzungumza na waweze kusema chochote kwa niaba ya Hyper White. Karibuni sana.
Yes, bwana mambo vipi? Asalamu alaykum kwa ndugu zetu Waislamu. Bwana asifiwe kwa ndugu zetu wa Kristo. Ya mimi naitwaga Nyagoman Bebero Bembe Boy aka Ekombwa Mabwe. Bwana mimi nataka tu nishukuru kwanza kwa nafasi hii ambayo nimepewa, cause sisi ni wasanii kwanza. Na mimi ni kama msimamizi wa wasanii wenzangu. Tumeamua sisi kama wasanii kusupport ndugu yetu Tros kama bosi wetu, maana ni bosi wa kila msanii bro. Usidanganywe. Kwa sisi tumeamua kumsupport kwa bidhaa zake ambazo amezileta. Hapa kuna HYPER WHITE. Hizi ni bidhaa kwamba zinamfanya mwanamke awe kwenye muonekano wa kianamke. So inamfanya mwanamke awe ananuka kama libebelo mimi. Unaona? Kwa hiyo bana, mimi ningependa tu niwahakikishie hatujawahi kuingia kwenye bidhaa ambazo kwamba hazina uhakika. Kama Nyago mimi nimeitwa hapa, tumetest ili tukahakikisha tukafanya kwamba bana hii iko sahihi. Tukaja tukafanya hapa mkataba tukafanya kazi. Kwa hiyo kikubwa mimi ambacho nitakisimamia tu kama mimi kama Nyagomeni ni kushawishi wewe ujaribu kuungana na sisi, utapenda tunachokifanya. Na karibu kule Otra ili uone mengi zaidi, maana kuna mengi tutayafanya kule. Kwa hiyo ukichelewa utakosa mengine. Asanteni sana.
Asante sana.
Yeah.
Hello jamani, mambo vipi ndugu zangu Waislamu, salamu alaikum, na Wakristo nasema jina la Yesu libarikiwe. Yeah, niko mbele zenu kwenye mic hapa ni Yeye Mardin aka Skeleton, Mr. Skeleton ndo ananiita siku hizi. Ya, mimi niko mbele zenu kama msanii na mtambulishaji wa bidhaa ya Hyper White. Ni bidhaa ambayo ina ubora wake ambao una hali ya juu ambao mimi mwenyewe nilikuwa siamini, kwa sababu kuna vingi ambavyo vishatokea vitu kama hivi tulikuwa hatuvisomi wala hatuvielewi, kwa sababu kutokana na introduction zilikuwa hazisomeki. So mtu alikuwa wanatuletea vitu vingine ambavyo tulikuwa vinakuja kama hivi, lakini kuvielewa, lakini inamaanisha kwamba kuna watu ambao wanaleta bidhaa kama hivi wanashindwa kuviintroduce kwa watu. Watu wanashindwa kuvielewa hivi ni vitu gani, unakuta watu wanafikiri labda ni matapeli, lakini nimeona Brother Tros ametuletea vitu ambavyo ni muhimu zaidi. Hyper White inatengeneza mwili wa mtu, na mwenyewe nimeona, nimeshuhudia tukiwa wote kwa pamoja tukiwaambia, ina maana mtu akisema kitu ambacho anahakika nacho nikitaka kumaanisha ni ukweli. Kwa hiyo niseme shukrani sana kwa akili ambazo amezileta na kamati nzima ya Into the Chick ambayo imesimamia shughuli hii ya kutuletea mafuta bora kama haya, kwa kuleta kitu kama hicho. Kwa wale ambao walikuwa hawajajua kitu kama hichi, unaambiwa ukiwa na pesa wekeza. Kuwekeza ndio kunamfanya mtu awe na pesa zaidi, na naweza nikaomba wandugu watazamaji kwamba bidhaa hii ni bora zaidi, na tungeomba sana ndugu zetu walioko nje mbali wapi, jaribuni kuwekeza kupitia nini, mafuta hii ni bora, hayana madhara yoyote. Kwa hiyo nawakaribisheni wote kununua mafuta haya, yamepimwa, hayana hasara yoyote ile, na shughuli hii inafanyika Jumamosi wiki hii. Kwa hiyo nawakaribisheni wote, uwepo wako ni muhimu wewe kama supporter wa Yeye Mardin, usikose kusapoti mafuta kama haya. Asante.
Asante sana. Sawa, waandishi wa habari, kwa majina naitwa Ramadhani Kiombo, lakini kwa jina la kazi nafahamika kama Baba Jux. I'm so excited sana kwa kuwa miongoni mwa watu ambao Tros ameona kwamba wana mchango mkubwa sana kwenye kupeleka bidhaa zetu hizi za Hyper White. Lakini pia kabla sijaanza kuzungumzia Hyper White, ni bidhaa ambazo zimekuwa sokoni muda mrefu sasa. Ni bidhaa ambazo kwa ndugu zetu ambao kwa ugaibuni wamezipata muda mrefu sana. Lakini pia ameona ni fursa pia kwa sisi wakazi wa mkoa wa Kigoma. Japo tumechelewa, lakini mimi sidhani kama tumechelewa sana. Amekuja kufanya promotion, party promotion ambayo itafanyika Jumamosi. Nafikiri eneo waandishi wa habari mnalifahamu vizuri, limetangazwa kwenye mitandao ya kijamii. Lakini pia kwa press conference hii ni kwa ajili ya kuja kuonyesha bidhaa kabla ya siku lenyewe la tukio. Kwa hiyo nimekuwa nimehusika sana kwenye baadhi ya bidhaa, lakini kiukweli bidhaa hii ni bidhaa ambayo naweza nikaiongelea vizuri sana kwa sababu na mimi pia nimekuwa mtumiaji mkubwa sana wa bidhaa toka ifike kwenye mkoa wetu wa Kigoma. Ni bidhaa ambayo ina mambo mengi sana ya kujivunia. Kwanza Ni kijana mwenzetu, tuna kila sababu ya kumsapoti. Ni kijana ambaye amefanikiwa, ni kijana ambaye ana maono ya mbali sana. Lakini pia ningeomba waandishi wa habari pamoja na watu wote ambao watafuatilia hii press conference, ni vizuri sana kufika kwenye mabanda yetu Jumamosi, kwa sababu kuna ofa ambazo zitatolewa kwa ajili ya promotion, lakini pia ni bidhaa ambazo zinakuwa zina bei yake ni rafiki sana, ambazo inakidhi mwananchi yeyote yule wa kati na wa chini pia. Kwa hiyo ningeshauri watu wote, bidhaa hii ni bidhaa local, ni bidhaa ambayo haina kemikali. Madada zetu, mama zetu, wadogo zetu wamezoea kupaka mafuta ambayo yana kemikali, lakini kitu pekee ambacho nimegundua kwenye bidhaa ya Hyper Production au Hyper White ni bidhaa ambayo haina kemikali. Utakapopaka haitokupa madhara yoyote kama jinsi tulivyozoea kwenye mafuta mengine yote ambayo end of the day unakuta unachubuka, una chunusi, unakuwa na mabaka usoni. Lakini kuna mafuta kama hii hapa, kuna scrub, kuna soap, kuna ni bidhaa nyingi sana, nyingi sana, nyingi sana. Lakini pia mimi tu kwa kusema kwamba bidhaa za Hyper Production ni bidhaa safi na salama kabisa kwa ajili ya miili ya madada zetu pamoja na kaka zetu. Lakini pia kuna lotion ya watoto. Tros hajawasahau watoto pia. Kwa wale wenye watoto wadogo unaweza kumnunulia lotion mtoto akaendelea kupaka na ngozi yake ikawa soft kabisa bila matatizo yoyote. Basi mimi acha niishie hapo, niendelee kutoa muda kwa watu wengine kwa ajili ya kuendelea kuiongelea bidhaa safi ya Hyper White. Lakini pia nitumie nafasi hii ya kipekee kabisa kumshukuru kaka Tros kwa kunipa nafasi murua kabisa kuona kwamba mchango wangu unaweza kuwa ni mojawapo wa kupromote bidhaa kama hizi. Nashukuru sana.
Asante. Okay, Enock Mwefu ni mwenyeji sana huku, najulikana sana. So pia na mimi ninashukuru kwa kupata fursa hii ya kuwa mahali hapa kwa siku ya leo kwa mkoa wa Kigoma ndo nyumbani, na kama alivyonitambulisha CEO wa Into the Chic Shop kwamba mimi ni manager na nina mchango mkubwa kwenye kampuni ya Into the Chic. So mimi kitu cha kwanza ambacho naweza nikawaambia, kwanza tushukuru kwa sababu tumetoa mialiko ya kutosha na watu wameipokea, na pia tushukuru kwa kuita waandishi wa habari na wamefika. Ila kitu cha kwanza cha kusisitiza, kwa sababu naamini kwamba tupo online muda huu na watu wataisikiliza sauti zetu, watazipata vizuri. Kitu cha kwanza, sherehe hii ambayo tumeenda kuiandaa, promo party ya Hip White, tumeitengeneza kwa gharama, ambapo kwamba tumetamani kwamba bidhaa hii pia ifike huku, na sherehe hii au promotion hii ambayo tumeamua kuja kufanya huku, unajua mtu anaweza akapenda kitu lakini akaogopa bei, kwamba naipenda lakini bei ni kali. So kwa promotion yetu ambayo tunakuja kuifanya huku, pia kuna nini, kuna discount ya bei kwa ajili ya wale ambao watakaohitaji, kuna discount ya bei. Pia kitu cha kwanza cha kusisitiza, sherehe yetu hatujahitaji michango ya watu, bali tumeifanya kwa sababu ya watu waje tufanyie nini, tufanye promotion ya mambo yetu. Ila kitu cha kusisitiza kama manager, tumealika watu wengi, lakini kitu cha kwanza cha kuzingatia, tumesema kwamba kwenye mvalio watu wapendeze siku hiyo, kwa sababu sio sherehe ya kitoto, watu wapendeze, ambapo sherehe sio ya kitoto. Na Hyper White tuna product nyingi sana na bidhaa nyingi kwenye Hyper White. So ningetaka kwamba kuelezea mbili au tatu kwa hizi products ili baadhi ya watu ziwafikie kwamba wajue umuhimu wa haya mambo. Kuna hii Hyper Skin. Hii hapa Hyper Skin ni kwa ajili ya watu wanene. Kuna madada zetu, kuna wanaume pia wenzangu. Utakuta mwanaume naye ana kitambi kama ana mimba. Hii swala au hii Hyper Sync ni msaada sana kwake. Ukitumia hii vizuri, naamini kile kitambi kinaweza ikashuka ukalingana hata kama mimi nilivyo. So pia kwa madada pia hii pia itasaidia kwenye masuala wale ambao wana vitambi. Kwa madada na kwa wanaume pia yote hii ni muhimu sana. Kuna hii Hyper Remove. Kuna madada, kuna mafuta ya aina nyingi huku Kigoma na hata huko Dar es Salaam, lakini kuna mdada anaweza akajichubua lakini kukabaki ni nini? Hizi wanaita sugu humu. Hii hapa Hyper Remove inasaidia sana kwenye masuala ya sugu. Ukiwa na sugu ume cream afu haya masugu yakabaki, ukitumia hii muda kama wiki mbili, uhakika huko sugu zinatoka afu unakuwa Na rangi nzuri wewe mwili mzima. Kwa hiyo hapa pia tutaifanyia promotion pia zipo, na kuna masuala pia ya hii hapa face cream. Hii hapa ni kwa ajili ya chunusi. Kuna watu wengi wanasumbuliwa na chunusi. Utakuta uso unaweza kumkwaruza, uso unakwaruza, una mabaka uso. Kwa hii face cream ina nini, ni msaada tosha kwa ajili ya nini, ya watu ambao wana chunusi, kwa wanaume, kwa wanawake pia hii inasaidia. Pia nionyeshe kitu kimoja, ni sabuni. Sabuni zetu pia ni nzuri sana, ambapo kwamba hata kwa wale ambao wana chunusi, ambao wana mabaka mabaka usoni, ukiwa unatumia hii sabuni ukiwa unaiogea inasaidia sana kwenye masuala nini ya kukuweka uso wako ukawa vizuri zaidi. Kwa siku hiyo tutakuwepo na tutafanya promotion nzuri na bei zitakuwa chini. Tutafanya discount ya bei ili kila mmoja apate kuifaidi HYPER WHITE. HYPER WHITE sio ngeni sana, labda huku ni ngeni, lakini kwa nchi nyingi sio ngeni, kwa sababu ni muda sasa hivi tunafanya hii biashara ya mafuta na soko lake ni nzuri. Pia tumeamua kwamba tuilete huku ili watu wa nyumbani pia wapate kufaidi. Kwa siku hiyo njoo, usiangalie udogo wa hela yako ulionayo, lakini njoo utafurahi na kila kitu kitakuwa vizuri. Sisi tuwashukuru na tuwakaribishe sana hiyo Ijumamosi huko. Location tayari najua ipo, na tutashukuru sana ambapo kwamba wingi wa watu ukija, na tumeahidi kwamba kila kitu kitakuwa vizuri. Tuwashukuru kwa hilo na tunategemea kwamba mtafika kwa wingi. Haya, asante.
Asante.
Ya, asanteni sana kwa kuja ndugu watangazaji. Ningemalizia tu kwa kutoa rai kwa ndugu zangu kwamba siku zote umoja ni nguvu, na watu tukianza kutengana ndio kunaonekana kuna udhaifu kati yetu. Nashukuruni sana ndugu zangu kwa support yenu. Nashukuruni kabisa kwa kuja na kwa kujitolea katika swala hili. Mungu awabariki sana. Na nitaendelea kuwasisitiza ndugu ambao wako nje ya nchi, ambao wako Kongo, Burundi, Rwanda, Uganda, sawa, Kenya, Australia, Sweden, Denmark, Canada na nchi tofauti tofauti ambao wanatufuatilia sasa hivi. Hizi bidhaa zetu ni amazing sana na hazina mfano, sawa? Na tunajisifu kwa hili na kuwa waaminifu kwa sababu yeyote ambaye aliyopo nje ya nchi, sawa? Yaani Marekani, Australia, sijui wapi, sawa? Waga tuna utaratibu wa kuwasafirishia mizigo yetu, kwa sababu ukiangalia hapa kwenye hizi product zetu kuna contact number, sawa? Wanatucheki kwenye WhatsApp, tunafanya makubaliano ya biashara, then tunawasafirishia DHL, mzigo wanapokea ndani ya wiki moja tu. Kwa uaminifu ni uhakika, na tunafanya vitu kwa uaminifu mkubwa sana, na tunajisifia hilo swala. Ni takriban miaka 4 hivi tunafanya huu utaratibu wa kusupply mizigo kwenda nje na ndani ya nchi. Popote ulipo, mzigo unakufikia kwa muda mwafaka, wala hakuna malongolongo kushoto kulia, hela sijui imepotea. Sisi ni waaminifu zaidi ya uaminifu, tunajikubali na tunajisifia kwa sababu ni uhakika na watu wana ushuhuda na waliopo nje. Naamini kwamba miongoni wa ndugu zetu ambao wako nje, asilimia kubwa sana ni watu ambao wanatoka mkoa wa Kigoma na wanakubali hizi bidhaa, sio ngeni yeyote. Yani sijisifii au sijinaniliu, sijikwezi sana kwa hili swala la product, ni kwamba Hyper White number 1. Kwa hiyo nahisi kwamba yeyote ambaye yupo Marekani, Australia, wapi, ukimuuliza akuonyeshe dressing table yake, nahisi kwamba hautokosa moja wa product hizi, lazima utaikuta. Usipokuta naniliu, usipokuta face cream, utakuta remover. Usipokuta remover, utakuta sabuni. Usipokuta sabuni, utakuta Hyper Baby, utakuta Hyper Siki, utakuta mafuta haya hapa ambao watu ambao ni chocolate color wanatumia, watu ambao ni weusi ambao hawataki kung'aa sana, wanataka kuglow tu kinyamwezi yani. Kwa hiyo hizi hapa ni product amazing sana. Hii hapo ukitumia lazima utabadilika, yani unakuwa rangi moja mwili mzima. Si unajua piskali mambo ya mjini, si unajua tena rangi inamata. Point mwanangu, si unajua huku watu tunaangalia kidogo. Kigia kimwanga mwanga fulani hivi pisi anakuwa na damshi. Hii hapa kuna kwa naniliu kuhusu issue ya michirizi, swala dogo tu tushamalizaga kitambo tu.
Kama ni muhimu sana.
Nachukua full package ambayo ni hii hapa na scrub yake, hii ni stretch mark oil na hii hapa ni scrub yake. Michirizi yenyewe hapo haikai tena. Kwa hiyo niwashukuruni sana, nisiwe naniliu mrefu sana kwa kutoa details. Na sisi tukutane huko hiyo Jumamosi Tutakuwa tumeua vibaya mno. Hakikisha unakuja na mwaliko wako, hakikisha unaendelea kusupport wiki nzima, hakikisha unakuja kabisa na crew yako na unajikubali, kwa sababu hii kazi sio ya kitoto na hii promotion haitokuja itokee tena. Kwa hakikisha unajichukulia product zako unaziweka ndani, kwa sababu wiki hii ni ya promotion. Kuanzia leo hii bidhaa zipo za kutosha, wewe njoo uchukue, tufuate hapo sehemu ambapo tulipo, kwa sababu tuna sasa hivi tuna maeneo ambayo tuna nani tunapatikana. Sasa unaweza ukaja au kwa tu contact ukajichukulia product yako hata kabla ya naniliu ya sherehe yenyewe, kwa sababu hii wiki yote hii ni promotion tupu. Kwa hiyo jichukulie product yako kwa bado iko kwa bei che, kwa sababu kidogo inachangamka. Lakini msiwe na hofu, hii ni uhakika na salama na imethibitishwa. Tunashukuruni sana kwa kuja. Mungu aendelee kuwabariki na awape nafasi na kibali. Tukutane Jumamosi, tutakuwa tumetisha sana. Asanteni sana.
Okay, asante.
Ya hapa cha kukazia, huyu ni ndugu yetu na hizi kazi zake huwaga tunazisupport kwa kuposti mtandaoni. Tusichoke ndugu zangu wasanii. Mimi naongea zaidi sana kwa wasanii cause mimi ni kama msimamizi wa wasanii.
Ndio.
Ijapo kwamba sijateuliwa, lakini mimi ni msimamizi wa wasanii kwa ndugu yetu hapa. Huyu ni bosi wetu. Lakini nataka tu nisisitize kwamba tuwe tuna support kazi yetu, maana huyu jamaa ni ndugu yetu. Kafanikiwa lakini ndugu yetu. Tujue kwanza ni ndugu yetu, tunatakiwa tumsupport na sisi watambue kama huyu jamaa katokea huko kwetu. Tusipo support tunaonekana kwamba sio hatuko waungwana na sisi ni waungwana. Mimi kama nimeungana na hivyo na najua ndugu zangu, mimi huwaga sifanyi kwenye kazi zile ndogo ndogo. Mimi huwezi ukanikuta kwenye mchiriko. No, huwezi ukanikuta hapo. Lakini ujue kwamba ni kama kule Otwa mimi nitafika. Ujue kwamba kuna kitu kikubwa tunaenda kukifanya. Kwa hiyo tunakuomba ukaribie. Pale utaona mastaa wote wa kambini, wote. Na kuhakikishia ndugu yangu. Kwa hiyo karibia pale, hakuna no ushabiki, pale tunakaribia kama ndugu zetu, tunakuja kusupport ndugu yetu. Kwa hiyo hakuna cha ushabiki tu kwamba niko upande fulani. No, wewe karibia tu tunaenjoy na wewe. Nafikiri ndio hivyo. Asanteni.
Asante sana.
Labda kuna maswali.
Asante sana. Labda tutumie nafasi hii kwa kuwapa ndugu waandishi, kama kutakuwa kuna maswali pia mnaweza mkauliza. Lakini tu kabla tujawapa muda wa kuuliza, tutaka tusisitize Jumamosi ndo tukio lenyewe linaenda kufanyika na maandalizi yamekaa kisasa, ni tofauti kabisa na mkoa wetu wa Kigoma tulivyozoea hapo awali. Maandalizi ni ya kisasa. Event inahusisha wasanii wote. Naomba niliweke wazi, wasanii wote hawa ni baadhi ya wasanii ambao mmewaona hapa mbele. Lakini Jumamosi ambayo ndio siku ya event kutakuwa wasanii wote. Kwa hiyo mtarajie kwamba kila atakayekuja pale atamuona msanii ambaye hakuwahi kumuona, alikuwa akimuona kila siku tu kwenye TV. Kwa hiyo tunawakaribisha, lakini pia tunaamini peke yetu hatuwezi kulipeleka ili mbele pasipokuwa na waandishi wa habari. Waandishi wa habari mna mchango mkubwa sana kwenye kulipeleka e-product mbele zaidi. Kwa hiyo tuna imani kwamba waandishi wa habari mtakuwa na sisi bega kwa bega mpaka Jumamosi kwenye siku ya tukio lenyewe. Lakini pia nitoe tu shukrani zangu tena za dhati kwa Trosi kulifanikisha hili jambo, na kama kijana mwenzetu tumsupport jamani. Leo ni kwake, lakini kesho atakuwa Nyago, atakuwa na mwingine na mwingine, tutamsupport kwenye business zake, tena hususan kwenye masuala muhimu kama haya, kwa sababu hapa anatoa ajira kwa vijana wengi sana. Anatoa ajira kwa vijana zaidi ya 50, kwa sababu kwenye kuandaa hivi vitu kuna mrorongo wa vijana ambao wanapata riziki, wanakula, wanalipa nyumba zao, wanalipa kodi kupitia tu kijana wetu mwenzetu ambaye ni Tros. Kwa hiyo mimi kama MC wa event siku hiyo nawashukuru sana waandishi wa habari, nawashukuru sana kwa mchango wenu, lakini pia niwasisitize wasanii watakuwa wengi sana, wengi sana. Don't miss, njoo hiyo siku usikose, kuna mambo mengi mazuri sana. Asanteni sana.
Lakini fikiri kwanza kwa ndugu zangu watangazaji mtaliuliza hilo, lakini hamkuliuliza. Lakini pale nataka niwatoe tu hofu mashabiki zetu. Pale kutakuwa performance taifanya pale mbele. Pale kutakuwa zawadi yangu ya wimbo wa Waiva. Wa Haiva. Kwa hiyo mjiandae kuja kuenjoy. Mimi nipo tu Beberu Nyagoman, mtaenjoy.
Asante sana.
Yeah.
Okay, nimeshukuru tena kurudi kwenye mic kama Mardin hapa. Ya, niseme au nisisitize kwamba ushirika wetu ni muhimu na ndio maana tumewekwa hapa siku ya leo. So upambanaji wetu na jitihada zetu, haijalishi kwamba ni sisi peke yetu, najua nyuma yetu kuna watu wengi ambao ni wasanii kama sisi. Kwa hiyo leo umetuona sisi, lakini siku hiyo utaona wengine wengi zaidi kibao ambao na wengine uliokuwa hujawahi kuwaona before. So ningeomba sana mashabiki zetu hiyo Jumamosi tushirikiane kwa umoja ili bidhaa hii tuipeleke, ujumbe wa bidhaa hii tuipeleke mbali zaidi. Tushirikiane sisi kama sisi, kwa sababu nikisema kwa mazingira yetu sisi, kwa wale ambao tulikuwa kwa mazingira kama haya, sio rahisi sana, tulikuwa tunaona kitu kama hichi. So Inatakiwa tukipambanie ili na sisi tukipeleke mbali. Wakina Bakhresa sijui wakina nani walitoka kwa mazingira kama haya, lakini kwa sababu ndugu zao walisimamia kidete kuwasaidia kushare nini, ikafikia hatua mpaka sasa hivi tunawaita ni wabilionea.
Haya.
Walianza kama hivi. Kwa hiyo ningeomba sana ndugu zetu ambao wako nje, wako mbali, hata kama ukiwa hapa nani kusupport mtu sio mpaka hela tu. Ukishare bidhaa hii, ukiona linki kama hii kwenye YouTube unaweza ukashare linki, ni support moja wapo.
Ni support moja wapo.
Ukipata bidhaa hii dukani wapi, yani ukifikisha ujumbe kwa mtu mwingine japokuwa huu ununui, hiyo ni support kubwa. Kwa hiyo ningeomba hiyo Jumamosi ambao kuna promo party ya hivi bidhaa, jitahidi sana utafute mwaliko popote ili ufike pale. Tufanye kazi. Wasanii tutadumuiza wote, tutakuwepo pale, wasanii maarufu na ambao sio maarufu wengine pia utawakuta pale. Asante sana.
Yeah, mimi nataka tena nitoe hofu. Hii sio kwamba eti kwamba ni tamasha la Nyago. No, kuna watu wengine wanaweza wakawa wasije kwa sababu Nyago yupo. No, kila msanii atakuwepo. Na wale wote wale wasanii wengine ambao unajua kwamba bana wale wana tofauti na Nyago watakuwepo. Ina maana sio eti kwamba ni timu Nyago ndio inafanya hapa, no. Ni ya brother wetu, bosi wetu, wa wasanii wote. Kwa hiyo tujiandae, tukaribie, tuone show. Hii mimi naita kama show, lakini wenyewe wameweka kama kwenye utofauti wao wenyewe kama ni promo party, lakini mimi naona kama ni show kwa sababu tutakutana na wasanii wengine. Mimi mwenyewe nafurahi kwa sababu nitakutana na wengine wasanii ambao kwamba tuna utofauti. Tutasalimiana pale, tutapeana hata mikono, itakuwa ni kitu kikubwa. Kwa hiyo tukaribie pale tuenjoy. Nafikiri ndio hivyo.
Asante sana.
Yeah.
Maswali yaendelee jamani.
Ya Mr. Tros, nilihitaji kidogo nipate ufafanuzi kuhusiana na swala zima la kusambaza mafuta ya Hyper, sasa kuhusiana na swala la wafanyabiashara wale wadogo wadogo.
Yep.
Mna vipi swala la bei upande wa wafanyabiashara wale wadogo wadogo ambao wanapatikana mkoani hapa Kigoma na wale ambao wananunua bei ya rejareja? Sasa kuhusiana na swala la bei, maana tukiangalia wale wafanyabiashara wadogo wadogo yawezekana wanachukua mzigo mkubwa tofauti na wale ambao wananunua kwa bei ile ya rejareja. Hilo swala unalimanage vipi?
Yeah, mi niseme tu bidhaa hizi kama mmoja wa ndugu zangu ambao waliopo hapa alikuwa ashadokeza kidogo akasemaje, hii kampuni sawa au Into the Chic Shop imetoa nafasi za ajira au nafasi za kujipatia kipato kwa vijana wengi. Sawa. Nikiongea vijana wengi ambao wanahusika wanashanielewa. Kwa sababu gani? Bei za machinga, kuna wale ambao ni machinga, sawa. Kuna watu ambao wana maduka kabisa, sawa, ambao ni mawakala pia wapo, sawa. Kwa kuna bei za reja, sawa, kuna bei za jumla na kuna bei za box. Watu ambao wanafanya business za cosmetics wanaelewa hili swala. Kwa bei ambayo utakayochukua ukichukua box, sawa, inategemea na idadi ya package ya ile kampuni au ile product wanaweka kwa box, inakuwa ni ziko pisi ngapi au ni carton ngapi, sawa. Kwa yani ni kwamba kuna hizo bei za carton, sawa, na kuna hizo bei za rejareja na za jumla, sawa, kwa watu tofauti tofauti. Lakini kwangu mimi, sawa, wale ambao ni matching, marafiki zangu, ndugu zangu ambao pia walichangia kwenye asilimia kubwa kwenye hizi product kwenda mbali, nakubali na waamini sana na wametisha kinoma noma, kwa sababu mpaka nifike huku kutakuwa kuna wale ambao wamehitaji, ambao ni ndugu zetu ambao huenda wana mitaji midogo midogo, huenda ni machinga au wengine ambao wanachukulia chukulia vijibox vidogo vidogo, lakini nimeamua kuwafanyaje, kuwaletea product moja kwa moja, kwa sababu kwa kuna changamoto pia ya usafirishaji. Unanunua mzigo mwenyewe, unasafirisha tena mwenyewe. Kwa hiyo nikaamua, mbona kwa nini nisiwasogezee tu mzigo tu wakajichukulia tu, ni swala ambalo ni jepesi, tukifanya hivyo tutakuwa tumesaidia kwa namna moja au nyingine. Kwa hiyo ni kwamba bei zinatofautiana kwa wale ambao wanachukua jumla na reja reja na wale ambao wanachukua carton, sawa. Lakini kwa wamachinga wote, washikaji wote ambao unawajua wanauza product mitandaoni, wanapost hizi bidhaa zetu, kila mmoja mmoja, hata ukiwepo huko Ulaya, sawa, nikijua kabisa wewe unaenda kuuza, nakupa kwa bei ya jumla bidhaa zote hizi zilizopo hapa, nakupa kwa bei ya jumla, kwa maana kwamba na wewe uangalie chochote kwenye mazingira yako, utafanyeje au utananiliu nini, utamwinga mtu kivipi ili upate angalau. Kwa hilo ni toka zamani, sijaanza leo. Kwa asilimia kubwa watu wananunua tu kwa mfumo miwili tu, naniliu jumla, sawa, jumla na niliu na kwenye carton. Wananunua jumla na carton, ambao ukiangalia bei ya carton inapungua zaidi kuliko jumla. Sijui unanielewa hizo? Kwa wanaona wanunua wanaelewa hicho kitu. Hata kwenye issue ya kusafirisha, ambao wanasafirisha nje ya nchi, DHL pia kuna namna pia wamechekecha kwa watu ambao wanasafirisha mizigo midogo na mizigo mikubwa sana. Kwa kwenye biashara ni mambo hayo ambayo yanatumika. Mzigo waweza uwe mkubwa sana, sawa, au ushuke chini sana, lakini ukicheza katikati kidogo unakuwa kuna kabei fulani ambayo kanakuwa kamechangamka. Lakini kwetu tuko free, tuko vizuri na tunawasupport watu wote na tunawapa kwa bei za jumla. Sisi tunauza jumla product zetu. Kwa tukishauza jumla afu tena tukaja kwenye na bei tena za promotion, unajua kwamba ni mara tatu za na ni chini ya jumla. Unaona? Kwa watu wote wana nafasi ya kununua. Mwananchi yeyote hata wa kawaida anaweza kununua kwa muda huu ambao tuna promote bidhaa zetu. Asante. Karibu.
Yes. Kopo za Hyper White kabla ya leo, maana leo nimeziona kwenye muonekano tofauti sana na ule muonekano ambao niliuzoea.
Ndio, ndio. Yeah.
Hapo awali zilikuwa na cover ambazo zina muonekano kama mweupe mweupe.
Yeah.
Leo tunaona kama kirangi tofauti, imekaaje labda?
Sawa. Hizi product zetu, afu umeweza swali kubwa na nzuri zaidi. Hii ni new package. Nikisema new package maana ni muonekano mpya wa Hyper White. Tulichokibadilisha, tumebadilisha tu bidhaa tofauti tu. Tumebadilisha serum ambayo ilikuwa na muonekano mwingine kipindi cha nyuma, sawa, tukabadilisha na hii Hyper White. Na ndio vitu ambavyo tumebadilisha na ambavyo viko kwenye muonekano mpya, lakini vitu vingine vyote vilivyosalia hapa viko kwenye muonekano wa zamani sana. Sababu ya kubadilisha hii na niliu product yetu kwenye muonekano mpya, sawa, ni kwa sababu ya kuongeza ukubwa wa package. Yaani mtu akinunua, kwa sababu kuna ilifika mahala mtu anadai da, mbona kama tunanunua bei imechangamka, lakini mbona kama kidogo kamekuwa kama kakiduchu fulani hivi. Lakini tukasema sio kesi. Hawa ni wateja zetu ambao wanatulea na wanatubeba, acha tuwajazie. Yaani iwe ya kumwaga. Sasa hivi ukichukua hata kopo ndogo, sawa, ukalinganisha na ile ya zamani, kwa sababu ya zamani ilikuwa ndefu fulani hivi, ilikuwa ina muonekano hivi yani. Yaani ilikuwa na mfuniko ambao ni mwekundu, lakini huku ilikuwa inaonekana nyeupe fulani hivi, sawa, na ilikuwa na lebo ambayo ina rangi fulani hivi ya njano ambayo ilikuwa inaelekea kama hivi yani. Sawa? Lakini sasa hivi inapatikana kwenye muonekano hii, sawa, ambao watakaokuzia na niliu product kwenye muonekano wa zamani, sio sisi kabisa. Na ukitumia ukapata chochote ambacho ni negative kulingana na matokeo ambayo ulikuwa unatarajia, usitulaumu sisi. Kwa hiyo kwa sasa tunatangaza new package ya Hyper White, yani kwa cream hii, yani package yake au muonekano wake kwa sasa ni huu hapa. Huenda kuna yale mastore mengine ambayo yako Marekani walikuwa walichukua kipindi cha nyuma, walichukua mzigo mkubwa sana, sawa, ndio wale tu ambao wanaruhusiwa naniliu sasa hivi, sawa, kuuza ile product ya Hyper White ambayo ina muonekano wa zamani. Kwa wale wa mawakala ambao wako nje ya nchi, lakini kwa Tanzania au Afrika hamna mtu ambaye au wakala wetu ambaye ana mafuta ya Hyper White ambayo ina muonekano wa zamani tofauti na hii hapa. Kwa hiyo yeyote ambaye atakayenunua kwa upande wa Afrika kwa sasa product ya Hyper White Cream ambayo ni hii hapa, sawa, lazima aichukue kwenye muonekano huu. Tofauti na muonekano huu, akichukua ile ambayo ina mfuniko mwekundu, sawa, itakuwa sio sisi ambao tumeandaa mafuta au tumeyatoa. Kwa hiyo atakuwa ametapeliwa kwa lugha jepesi. Kwa hiyo yeyote ambaye atakayenunua sasa hivi Hyper White achukue package hii hapa, ndo ambayo tunauza sisi ofisi zetu ambazo zipo Tabata, Dar es Salaam, zinauza hii product kwenye muonekano ambao ni huu kwa sasa yani. Na isitoshe pia hatujabadilisha tu muonekano na kwa kopo ndogo, tuibadilisha pia muonekano kwa kopo kubwa ambayo ni hii hapa. Yaani zote zina muonekano mmoja na ujazo umekuwa mkubwa zaidi, sawa? Na rangi kidogo ya mafuta ina rangi tofauti na ile ya awali, ina kanjano fulani kwa mbali, sawa? Alafu inanukia fulani hivi amazing kuliko ile ya awali. Kwa hiyo katika kubadilisha kitu lazima kuna vitu ambavyo vinazingatiwa na kuna vitu ambavyo vinaboreshwa. Kwa hiyo hii ni bora zaidi kuliko ile ambayo tulioizoea. Kwa hiyo na ujazo mkubwa kwa wale ambao wanatumia mpaka malize hichi kijikopo mwanangu, kama kudamshi mapema mno.
Shadamshi
Ehe. Kwa hiyo ndio hivyo. Hata seramu yetu pia ilikuwa ina rangi nyingine, ilikuwa sio ya kijani fulani hivi, lakini sasa hivi inaonekana kwenye rangi ya kijani na lebo inabadilika rangi.
Kwa ndo muonekano mpya na upatikanaji wake utakuwa kwenye muonekano huu huu hapa, sio ule wa awali.
Asante sana.
Yep. Ila bei hazijabadilika, tumebadilisha tu package, tumeongeza ujazo, tumeleta nanilio nilukie kidogo vizuri, sasa rangi kamebadilika, lakini bei zimebaki pale pale.
Ile.
Kwa bei hazijatikiswa kwa sababu tumeongeza ujazo. Kwa ndio hivyo. Tunawakaribisha tu wateja wetu waendelee kuenjoy Hyper Products. Yep.
Asante sana, asante sana.
Shukrani sana. Asanteni, Mungu awabariki. Tuendelee kupambana na kazi zetu.
Asante sana.
Yeah.